Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona mashati ya kiume mawili, ambapo hiki ni kitenge chetu ambacho tunakwenda kushona mashati. Tutakwenda kutoa mashati mawili, moja itakuwa la mikono mifupi na jingine litakuwa la mikono mirefu. Lakini pia shingoni tutakwenda kuyatofautisha design ili yaweze kutofautiana kwa sababu kitenge ni kile kile. Vipimo vyetu ni bega 17, kifua 40, urefu wa shati ni 26, mkono mrefu utakuwa ni urefu wa 24 kwa upana wa 9 na mfupi utakuwa na urefu wa 10 kwa upana wa 13, lakini pia shingo yetu ina upana wa 16.5. Kama ni mgeni kwenye chaneli hii, basi usikose kusubscribe ili usiendelee kupitwa na masomo yanayokuja. Basi tuanze pamoja. Okay, wapendwa, kama mnavyoona hapa nimekunja mara mbili. Nimekunja mara mbili hivi. Ikumbuke sehemu kubwa ya shati, sehemu pana ni sehemu ya kifua ambayo tuko nayo 40. Kwa hiyo 40 ukigawa mara 4 unapata 10. Kujumlisha inchi mbili za kushonea inakuwa 12. Ndio hii 12 ambayo nimeipima hapa, lakini ikumbukwe kipande cha mbele huwa ni kifupi kuliko kipande cha nyuma kwa sababu inchi zingine zinarudi kipande cha nyuma. Kwa hiyo hapa tumepima urefu wetu wa 26. Halafu nchi za kushonea huku sijaziongeza kwa sababu nitaziweka kipande cha nyuma, lakini pia nikaongeza inchi moja ya balance. Kwa hiyo badala ya 26 ambayo ni urefu wetu nikaweka 27. Kwa hiyo nitakwenda kukata hichi kipande nikitoe. Ni kipande cha mbele. Halafu nitakwenda kukata tena. Hichi kitakuwa ni kipande cha nyuma. Kwa hiyo nitakunja mara mbili. Hakikisha upana ni ule ule, upana wa inchi 12. 12 namna hiyo. Halafu baada ya hapo tutapima hiyo 27 ya kipande cha nyuma hapa, na baada ya hapo tutaongeza inchi mbili za kushonea za kipande cha mbele, itakuwa hapa. Kisha tutaongeza na inchi mbili za kushonea za kipande cha nyuma. Kwa hiyo tutaweka kwenye 31 hapa. Nitakwenda kukata pia hichi kipande namna hiyo. Baada ya kukata hivyo, kipande chetu hiki cha nyuma, hiki ni cha mbele, kwa hiyo nitakiweka juu ya kipande cha nyuma. Unaweza kuona cha mbele ni kifupi kwa sababu cha nyuma kimebeba inchi za kushonea za urefu wa kipande cha mbele na cha nyuma pia. Kwa hiyo hiki cha mbele nitakishusha kurudi huku chini, alafu ngoja niweke hivi. Nitakishusha huku. Lengo langu kuweka hivi ili haya maua yaweze kuoana hapa. Kwa hiyo nitakiweka namna hii, halafu hiki cha mbele kimeishia hapa, kwa hiyo hiki cha nyuma nitakisogeza kuja hii sehemu, na baada ya hapo nitanyoosha. Kwa hiyo huku kote nitanyoosha vizuri. Nikishanyoosha nitakichukua na cha nyuma, nitakuja nikilinganishe hapa kwa cha mbele namna hii. Kishalinganisha hivi, nitanyoosha pia hapa ili niweze kupata alama vizuri. Namna hii. Kabla ya yote wapendwa, nimekata vipande viwili viwili kwa sababu tunatoa mashati mawili. Nimeona kwamba nikirudia rudia kukata itakuwa ni upotevu wa muda. Kwa hiyo shati la kwanza nimekunjia kwa nje. Kwa vipande vya shati la kwanza vitakuwa hivi kwa ndani na la pili vitakuwa kwa nje namna hii. Hivi hapa ni vile vya nyuma, vyote viwili ni vipande vya nyuma, nitaviweka hapa. Na hivi vyote viwili ni vipande vya kipande cha mbele, pia nitaviweka hapa.
Lakini kabla ya yote, kabla sijakunjia, kama nilivyokwisha kuambia kwamba tutashusha hivi, tutalinganisha huku juu, tutalinganisha namna hii, kisha tutanyoosha ili kitambaa chetu kinyoke vizuri, kwa sababu kama mnavyoona kimejikunja kunja namna hiyo. Halafu baada ya hapo tutashusha kama inchi 2.5 sehemu ya bega, tutaishusha namna hii. Halafu tutalinganisha kuja huku juu, kwa sababu huyu amejazia kidogo sehemu ya bega, ndio maana tumeshusha 2.5. Lakini kama ni mtu mnene sana unaweza ukashusha mpaka inchi 3, lakini kama mwembamba unaweza ukashusha inchi 2 ama inchi 1.5. Kwa hiyo hakikisha kitambaa chako kimelingana vizuri. Samahani, nilichokisema mwanzo kwamba hivi huku sehemu ya huku nitaisogeza kwa chini ili haya maua yaweze kufanana, Kwa hiyo ni vyema kuwa unalinganisha, na nitazirudisha hizo inchi 2.5 nilizozipima mwanzo. 2.5 ni hapa, nitalinganisha mpaka huko, kisha nitakata hii sehemu. Baada ya hapa, hivi vipande vyangu vya mbele nitavirudisha nyuma namna hii. Nikishavirudisha hivi, nitachukua hivi vya nyuma nitavilinganisha hapa, nitalinganisha namna hii. Halafu hii sehemu nitakwenda kuinyosha ili isinisumbue nikiwa naendelea na kazi. Hakikisha umepishanisha kama nusu inchi, kwa sababu ndo inchi za kushonia namna hiyo. Baada ya hapo, mnaweza kuona huku kidogo pamesonga mbele. Tutapata kama palivyo, kisha tutapima bega. Bega yetu ni 17, ukigawa kwa mbili unapata 8.5. Tutaongeza na nusu ya kushonia itakuwa 9. Kwa hiyo tutapima 9 ilipo. 9 yetu iko maeneo haya. Unaona? Tutashusha na kwapa. Kwapa tunachukua bega kwa sababu huyu ni mwanaume, sehemu ya kwapa haitakiwi mkabe. Kwa hiyo tutachukua hiyo hiyo 8.5 tutaiweka hapa. Au tunaweza tukaweka 9 kabisa hii sehemu. Halafu tutaunganisha, tutapima na huku 9 ilipo. Iko hapa, tutaunganisha kuja juu. Kisha tutatengeneza kwapa yetu. Kwapa yetu namna hiyo. Baada ya hapo, shingo tumesema ni 16.5. Kwa hiyo tutaanza kuitafuta hiyo shingo yetu. Tutapima kwanza 2.5 hapa. Kisha tutashusha inchi 4 tuone je itatoshea hivi. Alafu tutakata hivi. Tutatengeneza namna hii. Tutapima tuone kama itatoshea. Hapa tuna 7.5. 7.5 ni sawa sawa na 15 mara mbili, na sisi tumesema ni 16.5. Kwa hiyo inatakiwa 8.25. Kwa hiyo tutaongeza hapa, badala ya 2.5 tutaweka 3, upana wa 3 kwenye shingo yetu. Tutauongeza 3 namna hiyo, tuone kama itatosha. Kwa tutapima tena kwa huku nje. Hapa tuko tuna 8.5. Kwa hiyo iko sawa kabisa, kwa sababu 8.5 ni 16, 17, na sisi tumesema 16.5. Kwa hiyo hiyo nusu iliyoongezeka haina shida, kwa sababu pia tutashona. Kwa hiyo tutakatia hiyo sehemu. Hakikisha unakata kwa juu, usikate yote hivi. Hapana, unakata hivi ulivyovikunja. Tukate kwanza mkono kwapa.
Namna hiyo. Kwa hiyo ukifungua hivi ni kabla kwanza tujafungua, ngoja turudishe ilivyokuwa. Nataka nipashape kidogo sehemu ya tumbo, ingawa kwa nguo ya kiume sio lazima kushape sehemu ya tumbo. Kwa hiyo nitapima kwenye 15 hii sehemu. Nitaingia kidogo kama nusu inchi kidogo tu, yani kuna haja ya kuingia sana namna hiyo. Kwa hiyo hivi ndio vipande vyetu vya mbele, viko viwili. Hiki cha kwanza, hiki cha pili. Hivi ni vya mbele vyote, lakini pia hivi ni vipande vyetu vya nyuma. Vya nyuma bado tuna kazi navyo, kwa sababu tunataka tuvikate pia sehemu ya mgongoni, kwa sababu panatakiwa pawe pazito ili shati lisiwe linapanda, yani lisiwe na dharau, litulie. Kwa hiyo tutakwenda kushuka, tutapima hapa kama inchi 7, unaweza ukashuka 7 mpaka 8, vyote sawa. Kwa mfano sisi hapa tutashuka 7. Nimepause kidogo, nilikuwa nafikiria tu design vipi kwa huku mbele. Nimeona tuweke ka design tofauti kidogo. Kwa hiyo hapa ni tutashuka kwenye inchi 8 kwa huku, tutashuka 8, lakini tutapanda kuja juu. Tutapanda namna hii. Unaona? Namna hii. Kwa mimi nimekuja tu slant. Kutoka hapa nilipokata kuja hii sehemu nimeshuka kwenye 5.25. Kwa hiyo nitakwenda kupakata hii sehemu. Baada ya kukata hivyo, hivi tutakwenda kuvitafutia pacha wake, ambapo tutakunja hivi viwili. Hebu tuone kama kinatosha. Hiki hapa hakitoshi. Hapo nimekunja mara 4 ili niweze kutoa vipande viwili, kwa sababu tuko tuna mashati mawili. Naweka hivi kama kilivyo hiki au ndio. Hakikisha unalinganisha vizuri namna hiyo. Kwa hiyo kwa leo somo letu tutaishia hapa, mfanyie kazi, halafu tutaendelea tena kesho sehemu ambayo iko inafuata. Asanteni.